Hey, how are you guys doing? I hope you guys are good. Mko fiti? Tuendelee sasa. Wacha nikuonyesha hizi gari zenye ziko available. Tuanze na hii Mazda Demio. Hii ni gari ya 2016, ni 1500cc diesel, na mwenyewe anasema umpatie tu 750K, ako Ngong Road. Umpatie 750K uchukue hiyo gari, okay? Then kuna Honda CR-V hapa. Kumbuka hii inakuanga gari fiti sana, haina story mingi. Ni gari ya 2012, 2000cc, mileage yake ni 164,000, original paint na haijai kuwa na accident. Mwenyewe anasema umpatie 1.3 million uchukue hiyo gari. Then kuna Subaru Forester iko hapa hivi. Gari ni ya 2005. Hii ni SG5, hii ni Subaru Forester SG5. Ni 2000cc turbocharged, iko na working sunroof, leather interior, heavy music system. Mwenyewe anasema umpatie 990 peke yake uchukue hiyo gari, so less than a mil. Na kumbuka nishakwambiaje hizi gari, always negotiate. So hii gari kama anauza 990, we mwambie uko na 850, unaona, alafu mnaweza kutania kama 900 hapo. Then kuna hii Subaru Legacy. Nishakwambia Octopizzo alisema walidhani wakibuy Subaru watakuwa wameacha Legacy. Octo niko juu ya madawa nikaa nimekalia pharmacy. Brain iko full, hata ujinga yezi ulizia vacancy. We, hiyo ni time Octo alikuanga mkali. Siku hizi anaimbanga vitu hakuna. So hapa hivi kuna Subaru Legacy BM series. Hii ni gari ya 2010, automatic petrol, 2500cc. Hii gari unaipata na 1.05 million, yani 1,050,000, eh? Then tuko na Toyota Vitz iko hapa hivi. Ni gari ya 2012, 1300cc, 143,000 kilometers, na hii gari mwenyewe anasema umpatie tu 695,000, 695,000 peke yake. Mwenyewe anasema umpatie hiyo uchukue hii gari. Kumbuka Vitz hainanga story mingi. Then twende kwa hii German technology. Hapa hivi kuna Mercedes-Benz W212. Hii ni Mercedes-Benz E250 W212. Ni gari ya 2011. Hii gari ni ya 2011 AMG line, 1800cc, mileage yake ni 84,000 kilometers. Iko na panoramic sunroof, iko na leather upholstery na iko na steering and cruise control. Pia iko na keyless ignition na paddle shifters. So hii gari mwenyewe anasema umpatie 2.25 million peke yake, 2,250,000, uchukue hiyo gari, okay? Then tuko na Mitsubishi Pajero hapa hivi Exceed. Hii ni gari ya 2002. Hey, kaka kagari ni kamzee kuliko some of you guys, eh? 3200cc automatic diesel, 7 seater, all terrain tires. Mwenyewe anasema umpatie 930 peke yake, less than a mil. Huh? Less than 1 mil unapata hiyo gari. So last time nilibig up mse, pia wacha ni big up tena Mr. Moses Njeri. Kuna viewer hapa hivi anaitwa Moses Njeri. This guy manzee ananitumianga so moja every week kunisupport. Kwanza this week alituma so juzi, tena jana akatuma like 3 days ago, 3 days ago and yesterday. So Mr. Moses manze, thank you so much. We ni supporter bana. Kila mwaka nakuanga na new supporter. Last year ilikuwa Mr. Ngoroi, alikuwa ananitumia kakitu every week. Ametulia by there, I will have to call him ni find out ametulia aje, ako huko Malindi. And then this year niko na Mr. Moses. Moses anatumanga kitu jo. Huyo naye ana support channel, big up sana. Au ni watu wana support channel hadi unaona siku atataka gari, siwezi mwambia ati nunua soda, hapana. Au nawatafutia tu gari direct, cause una realize huyo ni mtu ame support channel for quite some time.
Jamaa ananitumianga so moja, so moja, so moja. Unaweza ona ni kidogo, lakini hizo ndio zinapiga boost channel. Hizo ndio nanunuanga bundle, hizo ndio zinanipea fare kwenda Kabaza. Speaking of which, nilienda Kabaza but nilifika late, so siku record video as usual. Ndio unaona nakutengenezea hizi. Nisipokurekodia video Kabaza lazima nikutengenezea hizi ama aje? Cause the point is kila siku lazima upate video ya magari. Hakuna siku utakosa magari. So Mr. Moses Njeri, thank you so much manze. Usione ati huu msee ulenga hata nikituma kitu, we jua manze na kutambua mbaya sana. Nilikumention kwa the last video, pia na kumention kwa hii bana, because wewe naye ni you are him. Unajua kuna mtu anaweza kusupport once na msauliane kabisa. Huyu jamaa bana ananitumianga. So hizo so ukicombine zenye ametuma ni mob. So big up yourself bro manze. Nyinyi ndio mna support channel, ndio hii channel inaendelea. Na ndio unaona siku hizi kila siku lazima ni post video. Niliwaambia hakuna siku hata moja unaweza kosa video ya magari. Kama unataka kununua gari huwezi danganya hauna magari. Kila siku na kupostia options. Every single day uko na options za magari. Okay? So tuendelee. Kaka kona kala mzuri. Kuna Volkswagen GTI hapa MK7.5. Gari ni ya 2017, automatic petrol, 2000 cc, 98,000 kilometers. Hii gari mwenyewe anasema mpatie 1.89 million. German technology. Another German technology ndio hii hapa, BMW, baba mama watoto. Hii gari ni ya 2011, automatic, 2000 cc, mileage ni 135 kilometers. Mwenyewe anasema umpatie 950K. Na hizi gari za leo ni za less than 1 million. Most of them ni less than 1 M bana. Deals na kuchapia deals. Haya, kuna hii gari. Kuna msee make joke juzi akasema siku hizi ukirusha mawe kwa barabara ukirusha mawe yote kwa barabara kwa highway probably italand kwa Mazda CX-5. That joke means Mazda CX-5 hizi siku hizi zimejaa Kenya, watu wanazipenda sana hizi gari. So kuna hii Mazda CX-5 ni gari ya 2019, 2000 cc. Hii gari unaipata na 2.98 million peke yake. Kuna gari mi upenda, niliwaambia mi nakuanga fan wa Prado sana. Kwanza hii J150, I am a huge fan. So kuna Toyota Land Cruiser Prado hapa TX J150, ni gari ya 2013, automatic petrol, 2700 cc, iko na sunroof, iko na leather seats, mileage yake ni 117,000 kilometers na iko na multifunctional steering wheel na pia fog lights zenye unaziona hapa, although hizi zinakuanga useless Kenya. Unajua hizi fog lights Kenya hatunanga fog, so fog lights mi huona ni useless. Kuna some features zinakuanga kwa gari nikisikia na baki, hizi ni useless in Kenyan market. Fog lights ni useless. Hizi ni useless lights in Kenyan market, let's be honest. Alafu kuna kama zile heated seats. Unaonanga zile gari ziko na heated seats, hizo ni useless. Hakuna kiti utaikalia usikie ni baridi Kenya. Kenya tuko kwa equator bana. Joto iko kila mahali. Hata kiti ya mat si baridi. Sasa ya gari ndio itakuwa baridi. So hizo heated seats zinakuanga useless, useless, useless features za gari, unaona? But anyway, iko na fog lights. Hii inatoka 3.35 million. 3.35. Then hapa kuna Volkswagen. Hii ni gani? Hii ni kadudu ya Volkswagen. Hehe. Watu wangu. Ndiaka kadudu ka Volkswagen bana, aka sijai kaona. Aka ndio ka Suzuki Alto ka Volkswagen. So hii gari ni ya 2019, 1000 cc, inaitwa Volkswagen Up. Hii naye sijaiona watu wangu. Na venye mi huonyesha na magari hapa, hii ni gani? Yeah, na kako na vitu mingi, kako na eco mode, kako na auto start, parking sensors, bluetooth connectivity, alloy rims na lane assist. Mwenyewe anasema umpatie 1.38 million uchukue hiyo gari. Okay. Hapa kuna Nissan Note, kuna Nissan Note, Nissan Note ya 600K. Hii gari ni ya 2014, 1500cc, iko Kiambu, unaipata na 600K as I've told you, eh? Iko Kiambu. Then kuna Mazda Verisa, hii inakuanga ka big sister to Mazda Demio. Badala ya kununua Mazda Demio, go for Mazda Verisa. Hii iko a bit more spacious hapo ndani na iko na a little bit more power. Na nika dudu bado lakini kameshinda Demio, okay? So hii Mazda Verisa I think zilikuwa discontinued. Mazda, sidhani Mazda wanatengenezanga hizi gari anymore. I don't think so. In terms of looks, I think Mazda Demio is more beautiful, yes. But practicality, I will choose practicality over looks. Yeah, because hii iko spacious than hii gari iko spacious than Mazda Demio. So hii ni Mazda Verisa. Ni ya 2015, 1500cc, 91,000 kilometers, iko Kiambu bado, na hii gari inatoka 960K peke yake. Unaona imemaintainiwa vizuri. You can see hata hizo alloy rims zinakaa ni stock alloy rims. Color inakaa iko fiti, imemaintainiwa, haina scratches. It's a good vehicle, it looks nice. So changamka, shika hiyo gari. Where are we? Hii ni gari gani? Aka ni ka Suzuki na sikaoni hata bana. Kwani what is going on? Hazikufuatana. Oh, okay. Haya, hapa kuna Mercedes-Benz C200. Gari ya heshima. Unajua Mercedes-Benz, mtu wangu, nishakwambia hizi zinakuanga gari za heshima bana. Unaona? Hata kama hujaoa pale mtaani na uko na Mercedes kaa hii. Ukisimamisha njeri pale, lazima tu atasimama akusikize, unaona? Kuna respect tu fulani inakuanga na Mercedes. Naambia ni aje Njeri? Anakuambia mimi niko. Unamuuliza uko single, anakuambia mi niko single. Unamwambia sawa, wacha nikutoe single nikupeleke 3 bedroom. So hii gari ni ya Mercedes-Benz C200, gari ni ya 2012, 1800cc, inatoka 1.5 million. Milioni moja na nusu. Aha, then kuna hii iko na kala mzuri. Hiyo kala ni supu sana. Wine red, eh? So kuna hii Range Rover Sport. Range Rover Sport HSE. Hii gari ni 3000cc V6 diesel engine, automatic transmission, iko na moonroof, air suspension na beige leather seats. Hii gari unaipata na 5 million flat. Okay. Then kuna gari gani? Kareke. Kuna gari gani? Kuna Volkswagen. Hizi zina mix. Volkswagen Touareg. Hii ndio gari ingine pia sijuangi anything about it. Gari ni ya 2012. Original paint, 3000cc V6 diesel engine, unaipata na 2.9 million peke yake. Then kuna Audi ya 2017 Q5 Sline Edition, inatoka 2000, iko na 2000cc petrol na unaipata na 4.25 million. Unajua hizi gari huyu ni mtu mmoja, so amezituma ana mix. Hadi hizi ni amemix hizi gari sasa zinanisumbua. Okay. Then kuna hii gari. Kuna hii gari. Hii ni Mercedes-Benz. Mercedes-Benz GLC 220D 4MATIC.
2200 cc diesel, leather seats, heated seats. Ndio hizo heated seats nimetoka kuambia ni useless literally. Heated seats hatuhitaji Kenya. Autonomous pre-safe braking, parking sensors, active blind spot, active lane keep assist, active rear end collision. So in short iko na ni fully loaded, na hii gari unauziwa 5.85 million peke yake. Okay. And then kuna Peugeot. Peugeot. Nilikwambia mimi niligrow nikiitanga Peugeot. Hey, umecheki ile Peugeot. Kwanza time yetu kulikuwa na Peugeot zingine 544. Peugeot lakini sio Peugeot, inaandikwa Peugeot lakini sio Peugeot. Hizi ni gari zinatengenezewa France. So juu zinatengenezewa France zinaitwa majina za Kifrance. So Peugeot auiti Peugeot, tunaita Peugeot. Hey, na wafunzanga vitu hapa pia Peugeot. So hizi zinakuanga gari mzuri. By the way, kama hutaki gari zenye zitakuwa na ile pressure ati umenunua uko na wasiwasi itaibiwa, consider gari kama Peugeots and akina Audi. Hizo ni gari zenye Kenya usually haziibiwi. Wezi hawananga haja nazo, unaona. Wezi wa Kenya wanatakanga Toyota, Mazda, Honda, hizo hizo hizo, lakini hizi akina Peugeot hakuna mwizi Kenya ako na haja na Peugeot. That's the beauty. So kama unataka gari haitakupea story ya uoga uoga au ntaibiwa, you can go for a Peugeot. So this is a 2019 Peugeot 208 1800, 1200 cc, sorry. Fully loaded. Hii gari mwenyewe anasema umpatie 1.48 peke yake uchukue. Okay, tuendelee. Hapa hivi kuna Subaru Impreza G4, ndio hiyo. Gari ni ya 2014, automatic, low mileage ya 28,000 kilomita. Ai, lakini 28,000 kilometers, why? Okay, anasema 28,000 kilometers, but unajua mileage ikiwa that low na uone gari ni ya 2014, hapo hivi kidogo unaanza kushindwa hii mileage imekuwa tampered with. Juu unless huyu mtu alinunua hii gari zero mileage. Eh? Kama alinunua zero mileage, and that's the beauty, mi kuambia aje hizi gari zote enda. So procedure nilishakwambia ni simple. Unanipigia simu unaniambia, "Nelly, nimebambika na hiyo Subaru, nipatie namba ya seller." Nitakwambia wewe unibaie soda hapo hivi, utume kitu kusupport channel. Ukishatuma kitu nikutumie namba ya huyu seller, umpigie simu umwambie ni aje bana, nataka kuona hiyo gari. Muende ukutane naye, mta arrange penye mtakutana, ucheki hiyo gari, upige road test nayo, test drive, mzunguke nayo, ukuwe na mechanic wako akuangalilie gari. Alafu sasa hapo ndio unaanza kumuuliza maswali kama hizi zenye anasema whereby unamuuliza, mbona hii gari iko na mileage kidogo, like ulinunua ikiwa na mileage ngapi, right? Because gari ya 2014, hiyo mileage ni kidogo, 28,000, unless alinunua na mileage ngapi? Zero mileage. Eh? Huyo mileage ni kidogo, it's a bit suspicious. Unajua mi nilikwambia hizi gari zikiuzwa zisiuzwe hazini benefit, so I always tell you the truth. Ukiona mileage ni 28,000 is a little bit suspicious, but unless kama ukifind out alinunua hii gari ikiwa mpya, like ilikuwa na mileage kidogo, you can follow up hizo steps zote. Utajua tu kama unadanganywa guy, kama unaambia ukweli pia you will just follow up na ujue, unaona. So gari ni ya 2014, anasema mileage ni 28,000, ni 1600 cc. Hii gari anasema enye gari yenyewe inakaa clean, sikatai, lakini ai, gari ya 2014 ama alikuwa ameipark tu ama iko imebaiwa ndio imebaiwa. Unajua kuna gari zingine zinakuja zinakaa kayad, hazinunuliwi, alafu zinanunuliwa later. So maybe something like that. If that happened, okay, it will make sense. Okay. Hii gari unaipata na 1.3 million peke yake, 1.3 million only. Okay, So if interested, reach out. My number is 0729 532980. My number is 0729 532980. Reach out pale, ukitaka gari yote yenye umeona hapa niambie, ununue soda bana, usupport channel, alafu mi nikutumie namba ya seller uende upatane na gari. Kumbuka mi nakufanyia kazi ya broker. Broker atakuuliza 20,000, mi sikuulizi 20,000, nakwambia tu manze support channel. So hata ukituma kathao mbili na uende ununue gari kama hii ya 1.3, si uko sawa? Umesave 18K. Na ukienda kwa broker, by the way, kama unajua broker yote wa magari huku Nairobi, hebu kuja pale kwa WhatsApp yangu niambie niaje bro, nionyeshe gari zenye uko nazo Toyota Fielder ama Toyota Passo ama hata kama hii Subaru Impreza G4. Nitakutumia zenye niko nazo. Alafu enda kwa broker wako muulize, we nataka gari, mpatie hiyo 20K, atakutumia hizi hizi gari zenye mimi nakutumia. Na utaona zake ameongeza bei. So utakuwa umemlipa 20K, amekuongezea bei. Mimi sikufanyii hivyo, mimi nakupostia exactly venye gari inauzwa. Na mimi unanibaia tu kasoda tu manze. Mi sikwambii leta 10K, leta 20K, hapana. Juu mi sijakuwa broker bado, mi ni YouTuber ama vipi? So tunainuana hivyo hivyo man. Big up yourselves. Although siku hizi niliwaambia mko poa mnisu. Kitambo mtu alikuwa anakuambia nitumie hiyo namba, nitakutumia soda baadaye, lakini wanani block, wengine wananilenga after nishawapea namba. But since nilichange siku hizi situmangi namba kama hujapeana soda juu man, kuna msee alinipigia, kuna mmoja wenyu alinipigia hapa akaambia Nelly hakuna vitu za free, kuwa strict bana. Kama mtu hataki kukupea soda mwambie aende kwa broker apeane 20K huko, mwache kusumbuana bure. So tangu nikuwe strict siku hizi nakwambia nunua soda, kama hutaki enda kwa broker, tuache story mingi, tusisumbuane bure. Tangu nianze kwa strict, siku hizi mko sawa jo. Siku hizi naye hakuna mtu ananisumbua guys. Siku hizi mko poa. Alafu kuna wale mtu kama Moses mwenye hata anunui gari lakini ana support channel always, anatumanga ka so so so. Hizo so zinanisaidia bana, hizo ndio nachukua nashikanisha, alafu siku ya kwenda kabaza, kwenda kutafuta magari inakuwa easier. Nikitaka kuweka kupost video YouTube ndio nanunua bundle. So manze, big up yourself, watu wana support channel, nashukuru tu sana. Kuna mse pia alituma so ine juzi, anaitwa nani? Alikuwa hata comment section. What is his name? Anaitwa nani? Benja. Benja alikuwa anataka Subaru. Benjamin alinitumia so ine juzi. Big up yourself bro, nashukuru tu sana. Nyinyi ndio mna support hii channel bana. So unakuta kuna mtu hapo nyuma ilikuwanga kuna mtu anataka gari na haezi tuma hata kitu. Na unaona kuna wase wanatuma kitu na hata wanunui gari. So yeah, big up Joe. Hao ndio watu wananipiga push bana. Ukiona niko hapa kila siku na post magari, kuna wase wanakuanga absolutely amazing man. So hii nimekuambia ni 1.3, hii gari ni 1.3. Okay. Kuna Tata. Hii lori mi huiogopa mtu wangu. Nikiwa nimebebwa na nduthi nione hii lori inakuja, naambianga mtu wa nduthi either uende mbio hii lori isikupate ama songa kando ipite. Juu hii lori nishaona hii ikikugonga hii ni chuma tupu, huwa usurvive. Ushaiona accident za hii lori? Zinagongananga na gari zingine. Hiyo gari ingine unakuta hii, watu hawaja survive, lakini hii lori iko tu sawa, dereva kwa hii inakuanga chuma tupu hii. So Tata. Tata. Hii ni Tata tipa. Hii ni tipa. Hii ni chuma tupu nani. So hii gari ni local manual 5 speed. Mwenyewe anasema mpatie 1.15 million. Okay. Then aka kadudu kako wapi? Just a minute guys, niangalie. Sioni aka kadudu. Oh, ndi aka. Suzuki Wagon R. Hii ni ya 2015. So hizi gari zinakuanga za Uber na Bolt, lakini hii huwezi weka kwa Uber na Bolt, hii ishazeeka.
Uber na Bolt hawakubali gari za 2015. I think wanachukua sahi from 2016 ama 2017 and above, eh? So sasa hii huwezi weka kwa Uber, lakini nishakwambia again and again, hii gari unanunua for your personal use. Aka kagari akakunywi mafuta, so we utakuwa kwa watu wanateta mafuta. Hii ni 650 cc vehicle, gari ni ya 2015 na unauziwa bei ya mkulima mdogo 390K peke yake. Hebu imagine hiyo fare unatumia kila asubuhi ukienda job, eh? Hiyo fare unatumia every day ukienda job. Ka unaishi kama Kangundo Road huko unalipa 150 kwenda tao, eh? Ukifika tao tuseme una work West, umelipa 150, umefika tao. Kufika tao tena unachukua ya West, eh? 50 ama 80 bob. Tena jioni utoke West tao, tena tao tena ulipe 150 kurudi mtaa. Mtu wangu, hiyo ni umetumia karibu 400. 400 hii gari ukiweka mafuta, mtu wangu, utaenda West job na urudi na bado ukuwe na mafuta kidogo ya kesho kufikisha tao. It is so fuel efficient. Aka ni ka 650 cc, ni tule tu small engine, so hatukunywi mafuta, tunanyonya mafuta na ka straw pole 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 pole. So unaweza nunua hii gari as your personal car. Nishawaambia, unanunua hii gari as your personal car, unai customize hapo ndani, unaweka ka screen, una change hizi zinaitwaje, una change seats, unaweka leather pole pole tu, na kana kupeleka job, kana kurudisha. Umeshinda mtu anaenda kupanda Super Metro jo. Umeshinda mtu anaenda kupanda Super Metro. Na unajua venye kwa matatu sometimes watu wengine hawana adabu. You understand what I mean? Kuna watu hawananga adabu kwa matatu. Ushaingia kwa matatu, unapata tu mwanaume mzima. We umeingia kwa gari, we ni mtu tu mzima. Unaona hii gari ni 33 seated people, wote wanaenda home. Unajua vizuri tuko 2026, kila mtu ako na phone kwa hii gari. We unachukua phone yako na akili tu yako, mtu mzima, eh? Unaweka volume yote, unaanza kuwatch mavitu. Sasa wewe unapigia watu kelele kwa nini? Kwani unafikiria nani hana simu? So kuna watu wengine wakipanda matatu wana behave ni kama the world revolves around them. Eh? Hiyo ni mtu mwenye hana kitu tunaita etiquette. We umeingia matatu, watu wengine wako kwa hiyo matatu, kila mtu ako na simu. Chukua simu yako, vaa earphones. Siku hizi kuna AirPods, Bluetooth AirPods. Ukiingia pale Kilimall ama Jumia, kuna hadi za 300. Nunua, vaa, sikiza vitu zako. Lakini wacha kubother watu wengine. Hii tabia ni mbovu mpaka kuna hizi gari zinaenda ushago, unasikianga mnaambiwa before gari itoke, we usiweke mamziki kwa simu yako kusumbua wengine. Because kuna mtu tu hawezi tumia common sense. Aone hapana, hii ni matatu, hii si gari yangu. So siwezi, hakuna vile nitachukua simu. Ama unakuta mtu amechukua simu, amepea mtoto acheze game, ameweka full volume. Sasa we unapigia watu kelele ya nini? Tumia akili bwana. Hapa ndio ule the late Leonard Mambo Mbotela, ama bado ako hai, kai nisiseme late na maybe ako hai. Alikuwa anauliza, je, huu ni ungwana? So kuna watu watumiangi akili hata kwa matatu. So badala ya kubishana na watu kama hao wenye wanataka kuweka mziki kwa matatu kusumbua wengine, badala aweke earphone asikize mziki yake aache kusumbua wengine, anadhani ni yeye tu ako na simu kwa gari. Badala ya kusumbuana na watu kama hao, nunua kadudu kama haka, uko unajiwekea mziki yako, unasikiza ukitembea, na bado unaweza beba some of your colleagues huko job. Imagine 390 peke yake. So una negotiate, unaambia huyu mtu, we, mi sina 390, niko na 320. Mna negotiate, mnapata na kaa 350. Unampea. Hii gari hainanga story mingi. Hizi ni gari ndo zinatumikanga Uber, zina story mingi, si gari itakustress, especially kama movement zako ni within Nairobi, uko poa. So mnunue utu tu gari. Meanwhile, wacha niwaonyeshe kazi mi hufanya. Unajua wengi wenyu mnadhani tu jamaa deal na magari. Hapana, my main job. Ukisoma hii channel unaona inaitwa aje? Nelly Mchoraji. Nelly means Nelson. Mchoraji means I'm an artist. Kenyan artist. Born to do this. So wacha nikuonyeshe kazi yangu alafu tuendelee. Check out my work.
Hey guys, just a quick reminder that mi hukuwa mchoraji. I'm an artist. I draw people for a living. That is my full-time job. So I wanted to just to show you some of my works hapa. If interested in any of the artworks, if you want to get drawn, ama unataka beshte yako achorwe, ama unataka mtoto wako achorwe, ama you want to surprise your colleague at work, you want to surprise your boss at work, maybe he's retiring, reach out, call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Call, text or WhatsApp me 0729 532980. Send me the picture that you want to be drawn. Hiyo picha unataka kuchorwa, kama unataka kuchorwa picha kali na one of the best artists in Nairobi, arguably the best artist in Nairobi. All my artworks zinakuja zikiwa fully framed, mounted na kufanyia delivery. If it is within Nairobi CBD ni free. If it is outside Nairobi CBD you pay a little fee depending na penye uko. My artworks are very clean, hand drawn, nachora na mkono, hakuna computer, hakuna AI, hakuna nini. So if interested, kindly reach out, call, text or WhatsApp me anytime, nikuchapie kazi poa. Art ni kitu unique sana, sio kaa picha juu imechorwa na mkono, hakuna venye mikono different zitachora same same thing. So art is unique, ukichorewa ni unique kuliko picha juu picha unaweza recreate, unaweza enda kwa studio upigwe picha exactly kama kwa hiyo studio ingine. With art is different, imefanywa na work of hand, so inakuwa ni kitu unique sana. For those who appreciate wanajua. And I don't charge much, na I only charge 3500 for one person. If there are two people it goes to 5000. That is the normal size A3 complete with frame and mounting. So reach out manze, surprise your loved one, bibi, mtoto, mama, colleague, boss, friend. Chora manze, appreciate them, wacha wafurahie kupata kazi poa. Also mi utakuwa umenisupport, utakuwa umeboost my business na nitashukuru pia sana. So thank you so much manze, tumeni picha pale WhatsApp, nishakuambia namba, tuma picha hapo WhatsApp manze, nikufanyia kazi poa sana, ushukuru, ufurahie. Kazi yangu utaiona for the next 10 years kwa wall yako. Thank you. Yeah, so I hope umeona kazi yangu manze, tuma picha, tuma picha nikuchore bana. Unaweza kuwa hutaki kutuma do kusupport channel, lakini unaweza tuma picha uchore, utakuwa pia umesupport channel kimpango, unaona? So tuma picha uchore from one of the absolute best artists in Nairobi, Kenya. The most sought after portrait artist in Nairobi. Wacha nijipigie debe kidogo. Guys, nijipigie debe kidogo. Sidhani kuna artist mwingine hapa Nairobi watu humtafuta wachore kama mimi, honestly. So tuma picha pia we uchorwe bana. Art inakuanga unique. That being said, tuendelee. Toyota Succeed iko hapa, gari ni ya biashara. Hii inakuanga gari ya biashara. Ndio, hii nayo iko na color unique. Which color is this? Inaenda ka greenish greenish. So hii ni ya 2017, mwenyewe anasema umpatie 1,080,000 peke yake. So unaweza negotiate. Nilikuambia ukionanga 1,080,000, jua tu hiyo 8 ya juu ameweka ndio unegotiate. So probably mwenyewe anataka 1M, hiyo 8 juu amekuwekea ndio unegotiate. Hawa watu wa magari huko wajanjes. So hii unaipata na hiyo iko na color unique. Sijaiona hii color. Which color is this? Hii color inaenda ka silver greenish. Silver greenish. Okay. Haya. Hapa kuna Tata ingine Tipa LPK 2516 5883 cc 2014 year of manufacture. Mwenyewe anasema umpatie 1.7 million. Then kuna hii Mazda CX-5 ya 2014, diesel. Oh, hii ni repossessed. Mwenyewe anasema umpatie 1.4 million. So hii imekuwa repossessed. Repossessed inamaanisha kuna jamaa aliambiwa bana financing, akalipa dipo akapewa gari. So ilikuwa alipe per month per month, akachelewa, gari ikachukuliwa. That's why mi hukuambia mimi personally I will never ever ever Buy a vehicle through financing. Siwezi nunua gari yangu na ile ai, hiyo financing inakuanga na madhara. Ukienda wanakukaribisha. Ukiendanga kwa hizi kaya unataka financing, kadem karembo ndio kanakuongelesha, kanakwambia, "Hey, chukua gari, utakuwa unalipa 20K per month." Wewe unabambika, unajua uko na gari, unakuja mtaa unatesa. Ngoja after miezi kama ine kakazi kapungue, ukose kulipa do. Wanakutumianga mabazua chukue hiyo gari man. Na unajua ile pesa ushalipa hairudi, hiyo imeenda hivyo. So financing, mi naye siwezi chukua gari through financing. Eri hata ningoje, hata kaa ni miaka, ni save tu pesa ninunue gari yangu cash. Mambo ya financing hiyo naye siwezi deal nayo, hiyo hapana. Hiyo eri financing kama ya simu. Unaona hawa on phone akina M-Kopa, at least hao Kenya the only thing they can do ni kulock your phone. But gari unajua inakuja inachukuliwa na pesa yote ushalipa up to that time inakuwa imeenda hivyo. Na wanaenda wanauzia mtu mwingine gari, hakuna kenye utadu cause ulisign mkataba nao. So financing inakuanga noma. So hii ni repossessed car 1.4, that's why inauzwa hivyo. Unaona hata imechapwa chapwa vumbi, inamaanisha hao wana repossess gari wanarudisha hapa kama umeshindwa kulipa, alafu wanauza tena. So it's a dirty game, but it is what it is. That's why mimi I will never tell anybody kuendea financing, but kama unataka financing, well and good. Haya, hapa kuna Toyota Passo, gari ya 1000 cc, gari ni ya 2013. Hii gari unauziwa tu 430 peke yake, unaona 430 bei ni ya mkulima mdogo. Then kuna ingine hapa, hii ni gani? Mitsubishi Lancer, gari ya mkulima mdogo ingine ndio hii. Ui, huyu naye ameiachanisha, si angepaka hata rangi man. Hii unanunua unapaka rangi, juu hii ameiachanisha sana. Huyu si mtu wa kulinda gari. So hii ni Mitsubishi Lancer Sport CK2 A 1500 cc 4G15, iko na ma initials mingi, automatic drive, accident free. Mwenyewe anakuuzia tu na 240,000 peke yake, 240K. Oh, lakini ameandika malizia rangi. Oh, kwa hivyo alikuwa ameanza kuipaka rangi, ni venye amesota kuimalizia I think, eh? Anasema malizia rangi. So kama unataka gari pia movement, point A to point B ndio hii. Ndio hii gari. Unaweza inunua ichape cleaning vizuri, uirudishe form. Juu ni gari cheap, 240 man. Unajua 240 ni kaa nini ali bei ya nduthi. Nduthi siku hizi ziko expensive. Nilikuwa na kuzo wangu mwingine akiniambia, "Hey bro, nataka kujikaza ninunue nduthi niweke kwa barabara. Najua sahii nduthi inacheza like kitu 90K." Nilimwambia bro, nduthi zilitoka 19K kitambo. Nduthi zilikuwa zinauzwa 90K. 90K I mean, not 19, 90. 90K nduthi zilikuwa zinauzwa ile time. Unakumbuka Uhuru, first term ya Uhuru? Huko ndio time nduthi zilikuwa zinauzwa 90K. Siku hizi nduthi zinacheza 190. Zimeenda double the price. Unaenda unanunua sijui Honda inaitwanga what? Honda 125 ama what? Unakuta inacheza 170. Unaenda unanunua ile ni 150 Honda inaitwanga Honda 150 ama inaitwangaje? Hizo majina sijuangi vizuri. Boxer. Hizi manduthi. Hey, mtu wangu siku hizi nduthi zinacheza 190K. Sio mchezo, very expensive. Very very expensive. Maisha imepanda man, matax zimeongezeka, vitu ziko expensive. So unaona hii inatoka nearly price ya nduthi because hii inatoka 240 na hii 240 you can negotiate. Nishakwambia hizi gari una negotiate, so unaweza inunua na 200. Hiyo ni bei ya nduthi 190 bana. Okay. That being said, tuendelee. Which one is this? Toyota Premio Nyoka Hii nakwambianga ni gari poa sana for your first car. Nishakwambia Toyota Premio Nyoka ni gari poa sana for your first car. Na nilikuexplain hii gari ilianza ilikuwa inaitwa Nyoka because ukiendeshanga hii gari, first of all huwa ina glide. Una feel ni ina glide tu kwa barabara. And then hii gari venye imetengenezwa ukiangalia unaona iko na ile streamline body. Huku mbele inakaa ni kaa hii ndio kichwa ya nyoka, ile ni mkia ya nyoka. So that's hapo ndio ilianza kuitwa Nyoka, okay? So hii ni Toyota Premio Nyoka, gari poa sana, na this is a Premio, so reliability unajua tu. Premio sihitaji kuambia. At the end of the day it's a Premio, lakini hizi ni zile Premio first, second generation huko. Na hizi ziko better in terms of spare parts, kununua ni cheaper than the current Premios. Unaelewa? Yeah, so hizi uta maintain a bit easier kama we ni hustler kuliko hizi Premio za saa hii. So hii Toyota Premio Nyoka, kwanza hii ni 1800 cc, gari iko na nguvu, automatic, clean unit, na unauziwa bei ya mkulima mdogo kabisa, 350 peke yake. Hebu imagine. Cheki alloy rims, ona tu 350 peke yake man. Yaani usiwahi niambia sikuleteangi deals. Just look at that. Haka unanunua, unaona kama unaishi kwa rental, kama hapa penye iko sijui ni rentals. Hizi nyumba zinakaa rentals. Unakuja unapaka hapo nje. Na ulikanunua 350 na unaenda nako penye unaenda unarudi. Unajua hii itakupeleka hadi ushago. Hii ni 1800 cc na hii ni Premio Nyoka. Premio Nyoka iko sawa. For those people who know, na spare parts zake ziko a bit cheaper than the current Premios. So go for it. Eh? Hii gari iko Kiserian na inatoka 350K. Okay. Haya. Hizi vitu ziko all over the place guys. Meanwhile, remember kama kuna gari yote unataka kuja pale WhatsApp, namba ni 0729532980. Ukiniuliza nitakutumia the available options, uchague zenye unataka, ununue soda, support channel, ni kutumia namba zao seller, uende ununue hizi gari. Alternatively kama kuna gari uko hapa hivi yenye iko hapa yenye imekubamba pia niambie ni kuconnect hivyo, same same procedure. Meanwhile, support channel, tuma ka kitu bana. Watu wanatumanga kitu kama Moses, big up yourself. Benja alitumaka kitu juzi pia, big up yourself man. Nyi ndio watu mnani support, nashukuru tu sana. Unajua the good thing with YouTube, lazima tukutakuanga na wale supporters. Na lazima pia kutakuwa na mahaters, although mi sipatangi haters, sidhani napatanga hater. Napatanga nikiona hata comment haijakubaliana na mimi, haikuangi na ubaya. Ni kama video nilipost jana, kuna msee aliandika akasema, bro, content iko poa lakini hii kamera yako ni wide sana, inafanya magari zikae roundish. So I understood what he meant, cause hii time nilifika Kabaza ka nimechelewa hiyo siku, so sikuweka setting. Kuna setting nikirecord naye magari huwa naeka inaitwa DWAP linear. DWAP linear. Sasa sikuweka, niliacha ile wide angle, na hiyo wide angle inakuanga na ile fisheye whereby ukikaribia gari itakaa roundish. So nilimuelewa, unajua huyo huwezi muita hater, huyo ni mtu wenyewe amebambika na content lakini anashindwa, ai, na hii video inakaaje. So mi nice, I don't think nakuanga na hater. Sijaiona hater kwa comment like oh nini nini, sijaiona hater to be honest. Naonanga tu mtu mwenye hajabambika maybe na kitu kama hiyo once in a while, of which nilielewa kenye anamaanisha, because hiyo siku sikuweka setting yenye mi record nayo usually. Nilifika kaa late, so nikaanza tu kurecord nikasahau kuweka, so nikaona baadaye. But you guys, you are very supportive. I appreciate you guys man, thank you so much. Tuendelee hivyo hivyo bana, tuone channel itapanuka hata zaidi. Hata na pia nawekeanga hizi vitu zingine za mabarabara, za madevelopment, za nini. Pia naona mnawatchingi, although si sana kama magari. Magari ndio mmezoea kuwatch. Okay. So kuna hii Toyota Esquire. Hii ni ya 2018, 2000 cc 7 seater, unaipata na 2.55. Hii inakuanga noa imeomoka, but naona hii gari ni kaa iko Hii ndio nilionyeshana juzi. Juu naona hii gari iko kwa Kabaza. Hii niliwaonyesha juzi. I'm sure nilionyeshana hii gari. Hebu angalia the previous videos. Sasa ubaya sijui ni exact video ni gani. But niko sure wase mna watch daily video za magari, niko sure umeona hii gari. Nilionyeshana Kabaza. Juu naona hizi picha za Kabaza hizi. Unajua gari za Kabaza huwa sionyeshani juu nitakuwa huko nitakuonyesha mwenyewe. Na za Kabaza I go all round na kuonyesha step by step by step. Okay? Where am I? Kuna tilililililili, guys, kidogo tu. Kuna hii Toyota Land Cruiser Prado. Hii ni J150. Kumbuka mimi nawaambianga napenda hii gari. Mambo yangu pole pole tu. Mambo yangu nitawashtua siku moja nikiwaambia ndio hii Prado nimenunua yangu, mnaionaje? Tupige matrip na nyinyi, eh? Bana. So mimi hii ndio gari nataka hii, mtu wangu. Mkiona hapa hata nikionyesha magari nini nini nini, naomba Mungu bana vitu zangu ziende fiti. This is the vehicle I want. Napenda Toyota Prado J150. Na napenda J150, sipendi hii latest J250, imagine. Yeah, so napenda hii J150 specifically. Napenda hii gari, napenda hii gari. Although I prefer black one, but napenda hii. Soon and very soon nitashika kimoja kia Nelly bana jo. Nelly mchoraji. Alafu mama naye apate, wife naye apate Honda Fit. Si ndio? Bana. So hii ni Toyota Land Cruiser Prado J150 TXL sunroof. Ni gari ya 2015, 2700cc petrol. Petrol wanasemanga, hii Prado ukinunua petrol, petrol inakuanga lazy, eh? It is ni mvivu sana. So always go for a diesel. But it is what it is. 5 seater, mi na prefer 7 seater. Leather seats, 4 wheel drive. Hii gari ni fully serviced na mwenyewe anasema umpatie 4.15 million. 4,150,000. Okay. All right. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Hizi gari zime mix mix hapa for some reason, guy. You guy. Hizi gari zime mix hapo. Kuna hii mnyama. Yes, hii mnyama niliiacha huko chini. Nitaipata kweli? Guys, hizi gari umix. Unajua hizi gari niliwaambia natumiwanga nearly 4000 vehicles to showcase. So inakuwa as they come along, hizi gari zina mix. Also, kama nilikuwa, unajua venye natumia gari mingi, unakuta nikikuja, kama nilikuwa nimezima simu, nikiasha simu, hizo picha zinajidownload mara moja. Sasa unakuta zimemix, unaona? Unakuta zimemix, hazijafuatana venye ilifaa. Kama niko on zinafuatana tu venye zinafaa. Juu kila time ikitumwa ina, unajua mimi niko na auto download kwa WhatsApp. So hizi picha zikitumwa zina auto download. Lakini kama sikuwa online, alafu nirudi niweke simu on, ni connect bundles ama wifi, manze zinakuja mara mingi once. So unakuta in between hivyo zinajimix kwa folder, unakuta zimejimix iko all over the place, upati venye ilifaa. You get my point, guys? Now I don't even know what is going on here. Zinajimix mtu wangu, so sikupenda, msione ati hizi ni gani Nelly. Oh, okay, nimeona hii moja. So kuna hii LC300, hii ni mnyama nani? Hii kama una biz unachapa Hapa Kenya, ama we ni corrupt politician. Hey, mtu wangu jo. Hey, hey. Kuna hii LC300 ZX 2023 petrol engine 7 seater. Unaipata na 17 million. Sikia tu bei 17 million, which is funny cause yani hii gari wa, acha tu. Gari ni ya 2023, iko fully loaded na iko na low mileage ya 39,000 kilometers peke yake. We, hiyo naye ni mnyama. Kuna hii Audi Q5 S-Line Quattro 2000 cc unaipata na 2.45 million peke yake. Okay. Then kuna, is it a Toyota Land Cruiser Sahara? Yes. V8. Ukisikia V8, eh? Hiyo ni engine nani? Hiyo ukipewa kama wewe ni hustler uwezani nayo. Unasikianga fuel guzzler, mlevi. Eh? Kitu inakunywa mafuta ni kama nobody's business ndio hizo gari. Hizi si watu normal huendesha, ni watu wako na pesa. Hii si gari unanunua na unauliza how is the fuel consumption? Hapana, kama wewe ni mtu how is the fuel consumption, hizi si gari zenye unanunua mtu wangu. Hizi unanunuanga watu nunua ni watu wako na pesa bana, watu wenye kitu kama mafuta itakuwa big deal. Unasikia ni 4500 cc. Ni kaa Super Metro. Unajua Super Metro ni 4500 cc na Super Metro inabeba 33 people na wengine wamesimama. Sasa hii gari ni 4500 cc. That's why nimekuambia hapa, kama unauliza ati what is the fuel consumption, mtu wangu, hii si yako. Hii si yako man. V8 bana. Hii inataka watu wako na do. Mtu hustler kaa mimi, hata mimi siwezani na hii. Unajua mimi nakwanga nimejisema ukweli. Hii ni gari ukinipea saa hii uniambie Nelly, nimekupea hii gari for free. Unajua what will happen? Ndaenda nichukue do kiasi pale kwa account, niendeshe kama 3 days, watu waone nilikuwa na V8 alafu niuze. Siwezani nayo man. Hiyo stress ya 4500 cc mtu wangu. We. Hiyo hapana. Hiyo hapana, no. Sijafika huko man. Bana. So hey, buda, 4500 cc na ni diesel. Wacha tu. So hii ni 7.6 million. 7.6 million. Then kuna ingine hapa tena V8. Range Rover Vogue, gari ya 2010, 3600 cc. At least hii ni 3600 cc, but still hiyo si mchezo. 4.1 million. Okay, 4.1 million ndio hiyo. Bas, gari sasa mi upe. Kwambia napendanga hii gari. J150. Mi huipenda tu. Hata sijui kwa nini naipenda by the. You know, if you ask me, Nelly, hebu niambie tu kwa nini unapenda hii gari? I don't know why, but I just like the shape, I like how it is. I just like a Toyota Prado J150. Okay? Hii nayo God willing, hii inaenda kujashika. Hii unajua nini yake si too much. So hii ni J150 VXL, gari ni ya 209. Na nika 3000 cc 1KD diesel engine. Unaipata na 4.1 million. 4.1 million ndio hiyo. Ndio hiyo gari. Kuna Nissan Vanette. Kuna Nissan Vanette. Kumbuka hii bado inaitwanga Mazda Bongo. Ama sio same, si zinakuanga same rebadged, I think. So kuna hii Nissan Vanette, ni gari ya 208, privately used, 2000 cc diesel engine, 5 speed manual. Hii gari unaipata na 680 peke yake. So hii gari nishakwambia kuna place zingine hii gari inatumikanga kama matatu by the way.
Not only that, hii gari kama uko na vitu unafanya deliveries, tuseme unapikanga donuts una deliver kwa masuper duka, you can buy this vehicle to do that for you. Tuseme uko na ma electronics pale tao, unauza ma TV, unauza ma subwoofer, ma home theater, ma soundbar, cookers, washing machine, all that shenanigans unauzia watu. Kuwa na kavan kenye unakuwa unafanya delivery nako, inakuwa easier on your part, na pia hata clients ukiwaletea wanaona, ah, this guy is professional, anajua kenye anafanya. Na unaona haka kabei ni ngapi? 680 peke yake. 680. Na kama uko pale tao unauza ma TV nini, inamaanisha business yako hizo vitu unauza, they are not less than 10 million. For you to start business kama ya hizi ma kitchen appliances, at least ki 10 million umeinvest hapo. So unaweza chukua ka 680 ununue hii gari ikufanyie deliveries, unaona? You will just look much more professional. Nimeona mtu mpaka kwa TikTok bana, hata niliandika kwa comment section nikisema mimi nawe ukinideliver hivi unarudi nazo. Mtu amenunua PS5, amenunua 43 inch TV na amenunua soundbar. Zimefungwa kwa nduthi, anadeliviwa maze. Imagine PS5. Do you know how much a PS5 is sahi? A PS5 right now goes for I think 80, 85,000. PS5. And that is the normal PS5. The normal PS5 tu, hii PlayStation ya kawaida ya kucheza. Na hapo hujaweka games. So PS5 umenunua 85,000. This is the normal PS5, the 1 TB version. Juu ukinunua PS5 Pro, kumbuka PS5 Pro sahii inatoka ni 110,000. So imagine ninunue kitu ya 85,000, alafu ati mtu wa nduthi ameifungia hii side. Unaona hii gurudumu ya nyuma ameifungia hii side. PS5 yangu imehang. Nilimwandikia kwa comment, buda mimi nayo ukiniletea PS5 hivi unarudi nayo. Siwezi chukua. Siwezi nunua kitu 85,000 unitumie na nduthi imehang huku kando nikaa kibuyu, hapana. So kama uko pale tao unauza vitu kaa hizo ma PS5 manini, nunua kitu kama hii. Although PS5 you don't need kudeliver na van unless kama amenunua na ma TV na nini. Yeah, but at least just be professional. Unajua image is everything. Your presentation itafanya mtu afeel, ah, unaona? So ka 680 unapata hiyo gari. Kuna Nissan Caravan hapa hivi, kuna Nissan Caravan ndio hii. So hii ni Kaniso. Unajua watu tunaitanga Niso. 14 seater tunazitanga Niso. Amepanda Niso. I don't know why hata tunazitanga Niso. Ukiconsider most 14 seater ni zinakwanga Toyota Shark 5L. But for some reason tunazitanga tu Niso, Nissan, Niso. We umecheki Niso imepita hivi. So kuna Niso hapa hivi, Nissan Caravan 2700 cc diesel, TD27 engine, manual transmission. Huyu mwenyewe anasema umpatie 1.07 million. Nilikwambia ukiona 1.07, yani 1 million and 70,000, unajua tu hiyo 70 ya juu imewekwa ubargain nayo. Hivyo ndio watu wa magari hufanya. So kama unauza gari 1 million, unasemanga hiyo gari inatoka 1.07. Ndio hiyo 7 ya juu. Juu kila mtu mwenye anauza gari anajua hakuna Mkenya atanunua gari na hiyo price umesema, lazima atabargain. So wanaekanga ka kitu juu kenye wanajua utabargain nako. Unaona venye wauzaji magari hukua? Some of these things nilifind out the more nilianza kuonyesha na hizi mambo za magari, kukutana na madealers, kukutana na brokers, kukutana na sellers different nini, ndio nikajua some of these things. So kila gari mtu kwa ameweka kitu juu. Juu anajua utabargain. Unaona? So huyu badala angeandika 1 million, juu akiandika 1 million utakuja ubargain umwambie uko na 850. So amekuwekea 1 million and 70. Ndio ukuje umwambie uko na 1 million. Hivyo ndio sasa akili yake inapiga hesabu, unaona? So hiyo anakuuzia hivyo. Hii gari ni poa, lakini hii sasa uweki kwa this one is not for matatu. Hii haifanyangi matatu business. Nissan vehicle si mzuri kwa Matatu business. If you want a matatu business, go for 5L, Toyota Hiace 7L, Toyota Hiace 9L hizo. Okay. Tukienda kumalizia guys, nimeongea nimechoka. Mtume kitu bana nikunywe soda jo. Kuna hii Toyota Fielder, gari ya 2011, 1500 cc, two wheel drive. Hii gari unaipata na 1.15 million peke yake, 1.15. Then kuna hii Volkswagen Golf TSI. Gari ni ya 2016, 1200 cc, unaipata na 1.68 million. Okay. Then kuna hii Subaru Forester SG5. Sasa nani alikuwa anataka gari kama hii? Hata nitamtumia. Benja, nimekuambia kuna msee alinitumia so ine juzi. Anataka gari kama hii, nitamtumia hii aone pia. Anataka fast car. I don't know mbona ameamua anataka Subaru Forester for a fast car. So kuna hii Subaru Forester turbocharged automatic, gari ni ya 203, mwenyewe anaiuza 850 peke yake, 850K only. Then kuna hii lori, Isuzu NKR, hii ni 4300 cc. Nilikuambia Super Metro. Unajua Super Metro ni hii lori, watu wajuangi. Hizi nganya na Super Metro na nini, hizi gari unaona zinakuanga hii lori, mtu wangu. Ni venye tu hizo zimecustomiziwa, huwezi jua ni lori, but zinakuja zikiwa lori hivi. Eh? Most people they don't know that. Huko nyuma ni kibodi kimewekwa tu, alafu viti zinawekwa, tunaingia ndani tukikati, oh Super Metro, oh enabled, oh nganya. Vijana wanaingianga ndani ya nganya na firimbi, hawajui ni lori tu, ndio hii hiyo lori. Hii na Super Metro ni same same. So 4300 cc, hii gari unaipata na mwenyewe anasema 1.75 million. 1.75. Guys, see you on the next one. Nawapenda sana. Big up yourself. Namba ni 0729532980. Tuma kitu, support the channel, uliza swali yoyote. Bye bye.